Moja Afrika ya Kati. Hujambo, karibu katika Amka na BBC. Mimi ni Martha Saranga. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Marekani itaka serikali ya Taliban nchini Afghanistan kubadili sera zinazokiuka na kuchangia hali mbaya ya haki za binadamu nchini humo. Utawasikia wanawake wa maeneo jirani na Ziwa Victoria nchini Kenya wakieleza namna walivyojikomboa kutoka katika unyanyasaji wa kijinsia na rushwa katika sekta ya uvuvi.
Nakumbuka vizuri hapo hivyo nyuma ndo tupate samaki ilikuwa inabidi tunajihusisha kwa mambo ya ngono na hao wavuvi ndo tupate samaki. Kama ungekuwa na hiyo roho ngumu, haungepata samaki ya kuuza.
Na katika gumzo tunaangazia ni kwa namna gani hatua ya Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS kutangaza vikwazo dhidi ya viongozi wa mapinduzi nchini Niger itaathiri uchumi wa nchi hiyo na raia wake.
Wananchi wa kawaida ndio wanakuwa mara kwa mara wanapata shida za kukosa bidhaa zinazoingia katika nchi. Sasa ikiwa nchi za ECOWAS zote zitakubaliana, bila shaka Niger itapata tabu.
Lakini kwanza nampisha Fatma Abdalla kwa muhtasari wa habari za dunia.
Shukran Martha. Ripoti zinasema kuwa zaidi ya maafisa 130 wa chama cha rais aliyeondolewa madarakani Mohamed Bazoum wamekamatwa na sababu ya kukamatwa kwao bado haijawekwa wazi. Viongozi wa mapinduzi huko Niamey walidai kuwa wanakaribia kushambuliwa kwa madai kwamba Ufaransa ilikuwa inafikiria kushambulia ikulu ya rais ili kujaribu kumwachilia huru Rais Bazoum. Hakuna ushahidi uliotolewa kuunga mkono madai hayo. Waathirika 41 waliokolewa wanaoaminika kwa wafuasi wa dhehebu la Paul Mackenzie nchini Kenya watashtakiwa pamoja na kiongozi wa dhehebu hiyo kwa makosa ya mauaji, kuua bila kukusudia na mashtaka mengine yanayohusiana na ugaidi. Mkurugenzi msaidizi wa mashtaka ya umma DPP Jami Yamina amemwelezea hakimu mkuu mwandamizi anayesikiliza kesi hiyo kwamba uchunguzi umebaini kuwa waathirika 41 kati ya 65 waliokolewa walikuwa na hatia katika vifo vya watoto wengi. Esther Lwambano na maelezo zaidi.
Wakili mkuu wa upande wa mashtaka amesema washtakiwa hao wanawake 28 na wanaume 13 ni wazazi wa watoto waliopotea. Kwa mujibu wa wapelelezi, wengi wao walitumia majina ya uongo kujitambulisha, jambo ambalo lilikatisha tamaa jitihada za kukusanya ushahidi muhimu. Mahakama iliamuru kuwa washukiwa wote 41 wazuiliwe katika gereza la Shimo la Tewa kusini mashariki mwa Kenya na kuwasilishwa mahakamani mapema hii leo.
Jumba refu katika mji mkuu wa Urusi Moscow limegongwa tena na ndege isiyo na rubani. Meya wa eneo hilo Sergei Sobyanin anasema kuwa ndege nyingi zisizo na rubani zilidunguliwa usiku kucha, lakini moja ikaruka hadi kwenye mnara mmoja kwenye jengo la Maskova ambao ulilengwa usiku ya Jumapili. Wizara ya ulinzi ya Urusi imelaumu Ukraine kwa kuhusika na shambulio hilo la hivi karibuni. Na hatimaye ni kwamba polisi wanaochunguza shambulio la Jumapili la kujitoa mhanga kaskazini magharibi mwa Pakistan wameambia BBC kwamba kundi la wenyeji lenye uhusiano na Islamic State huenda lilihusika. Mlipuko huo uliua makumi ya watu katika mkutano wa kisiasa katika makao makuu ya wilaya ya Bajaur huko Khyber Pakhtunkhwa. Hadi kufikia sasa hakuna kundi lililokiri kutekeleza shambulio hilo, ambapo polisi wanasema kilo 10 za vilipuzi zilitumika. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdalla. Hii ni Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye FM redio ya shirika nchini Tanzania ni pamoja na Radio 1, Radio Free Africa na Abood FM. Nchini Uganda, Nile FM. Nchini Kenya, matangazo haya unaweza kuyasikiliza kupitia Gulf Radio na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Muungano huko Beni. Internet katika bbcswahili.com. Ujumbe wako ni sehemu ya utakayosikia hapa. Tuandikie kwenda kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Martha Saranga. Marekani imewataka Taliban wanaotawala Afghanistan kubadili sera zinazochangia hali mbaya ya haki za binadamu nchini humo, hasa kwa wanawake, wasichana na watu waliopo kwenye makundi maalum. Pia imeshinikiza kuachiliwa huru kwa raia wa Marekani waliokamatwa wakati wa mazungumzo na kundi la Kiislamu lenye msimamo mkali nchini Qatar. Skola Kisanga na taarifa zaidi.
Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema mazungumzo na wawakilishi wa Taliban na wataalamu wa teknolojia yamefanyika Jumatatu na Jumapili mjini Doha. Taliban wanasema wanataka vikwazo vya usafiri viondolewe kwa viongozi wao. Kundi hilo liliingia madarakani nchini Afghanistan mwezi Agosti mwaka 2021. Hiyo ilifuatiwa na kuondolewa kwa wanajeshi wa Marekani kutoka nchi hiyo iliyoharibiwa na vita. Ujumbe wa Marekani umeeleza kuunga mkono madai ya watu wa Afghanistan ya haki zao kuheshimiwa na sauti zao kuunda mustakabali wa nchi. Marekani inataka Taliban Kuondoa marufuku ya elimu ya sekondari kwa wasichana na ajira kwa wanawake. Hawa ni wanawake wa Afghanistan ambapo mapema mwezi uliopita waliandamana baada ya serikali ya Taliban kupiga marufuku biashara ya saluni na masuala ya urembo. Wakati huo huo, ujumbe wa Marekani umezingatia ahadi ya Taliban ya kutoruhusu Afghanistan kutumika kama jukwaa la mashambulizi dhidi ya Marekani na washirika wake, ikikiri kupungua kwa mashambulizi makubwa ya kigaidi dhidi ya raia wa Afghanistan. Kwa upande wake, Taliban wanasema wanataka kurejeshwa kwa mali za Afghanistan. Marekani ilizuia dola bilioni 10 mali ya benki kuu ya nchi hiyo mwaka 2021. Kwa miongo miwili Taliban walikuwa maadui wa Marekani. Waliondolewa madarakani na Marekani baada ya shambulizi la Septemba 11, lakini uasi wao uliendelea kuwalenga wanajeshi wa Marekani na washirika wake. Ilichukua siku chache tu kwa wapiganaji wa Taliban kuukomboa mji wa Kabul kufuatia kuondolewa kwa wanajeshi wa Marekani miaka miwili iliyopita. Hakuna nchi inayotambua utawala wa Taliban ulioingia madarakani kimabavu.
Taarifa yake Skola Kisanga.